Nimewaiteni kwanza, awali ya yote ni kuwashukuru kwa juhudi kubwa mlizofanya katika kuendeleza mkoa wa Mbeya mpira, lakini leo tumepata changamoto nyingine mbaya kabisa kwa timu zetu kuanza vibaya, lakini tunaanza kwa timu Mbeya City kufungwa goli 4 na KMC na jana kupoteza mpira na Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi kwa mbele yenu hapa nimewaita kwamba tumeunda kamati ambazo zitakiwa zianze kazi mara moja kwa ajili ya kufacilitate mpira wa Mbeya. Sasa nimekuja kuwaambia kamati ambazo zimeundwa kama ifuatavyo kusudi mnifikishie kule ofisi salamu. Kwa mujibu wa katiba ya MREFA akiambatana pamoja na katiba ya TFF, tunatakiwa tunakuwa na kamati 7 mpaka 8 za kawaida, lakini tukasema tuunde kamati ambazo za haraka haraka ili kusudi mpira uendelee. Kama hivi unaona timu imeanza kutoka na matokeo mazuri, ndi kama ifuatavyo. Kwa hiyo tumekuwa na kamati 7. Kamati ya kwanza ni kamati ya fedha. Kikatiba kamati ya fedha inakuwa na mwenyekiti wake ambaye ni makamu mwenyekiti ambaye ni ndugu Sadiki Jumbe. Kwa hiyo itakuwa na Isa Mwasongwe ambaye ni mtunza hazina, na itakuwa na Amon Msigwa mjumbe, na itakuwa na Senga Sostin Bethrod mjumbe. Huyu jamani Amon Msigwa ni mwenyekiti wa Mbarali, Senga Sostin Bethrod ni mfanyakazi wa TRA, na tutakuwa na Niki Magarinza mjumbe naye ni mfanyakazi wa TRA. Hiyo itakuwa ni kamati ya fedha. Hao nimeweka majembe ili kusudi tutafutie fedha tuweze kuendesha mpira kiurahisi zaidi. Na vile vile tuna kamati ya ufundi itaongozwa na Daniel Mwandemani ambaye ni katibu msaidizi na kuwa mwenyekiti. Tutakuwa na James Joshua Mwambalala katibu, na tutakuwa na Joram Jericho mjumbe. Joshua ni mjumbe kutoka Chunya na Joram Jericho ni mjumbe kutoka Tukuyu, na Maneno Mtumwa kutoka mjumbe kutoka Chunya tena. Na vile vile tutakuwa na Sentaf mzoefu na mwanamichezo mzuri Bwana Charles Makwaza. Tumeamua kuunda kamati ya mashindano. Kamati ya mashindano itaongozwa na Mohamed Mashango kama mwenyekiti, itakuwa na Geoffrey Mkumbwa makamu mwenyekiti, itakuwa na Anton Seleman katibu, na itakuwa na Omar Upuu mjumbe na Engineer Mkisi mjumbe. Tumeunda kamati ya habari itaongozwa na Enoch Bwigane mjumbe, itakuwa na Enoch Bwigane mwenyekiti, Derrick Rwase katibu, Aidan Mwasampeta mjumbe, Jirani Mtembezi mjumbe na Tom Chilala mjumbe. Kutakuwa na kamati ya uamuzi, Admin Mfisile mwenyekiti, Francis Katuli makamu mwenyekiti, Paul Mwanjavike mjumbe, Filimoni Mageza mjumbe na George Mwakyusa mjumbe. Kutakuwa na kamati ya rufaa hadhi ya wachezaji. Kamati ya hadhi ya wachezaji kutakuwa na Alex Usekelo mwenyekiti, Franklin Waisoba makamu mwenyekiti, Omar Mashauna mjumbe na Michael Makonga mjumbe na Teddy Mwaipeta mjumbe. Hizo ni baadhi ya kamati ambazo tumeamua kuziunda leo ili kusudi tuende na kasi ya mpira ambao tuko nao. Vinginevyo kikao cha kamati ya utendaji leo kilikuwa na ajenda nyingi ambazo zimepitia, ni pamoja na kujiweka sawa na kwa uongozi wetu unaokuja. Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi tu ambayo tulitaka tuizungumzie leo. Na jambo lingine ambalo jipya katika kamati ya utendaji hii imeamua leo kwamba timu ambazo zinatoka katika wilaya, kwa mfano Mbeya City inatoka Mufa. Hapo zamani tulikuwa hawapati mgao wote kutoka katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa kamati leo imeamua kwamba asilimia 25 ya kipato chetu cha kupata cha 3% nao wapate vyama vya wilaya, kwa kwamba wamelea timu zao. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tunaanza na asilimia 25 kwa timu ya IHF. Kwa hiyo sababu IHF imetoka Mbarali, inabidi chama cha mpira mkoa wa Mbeya kipeleke asilimia 25 hivyo. Kwa hiyo tunategemea kupata timu nyingine kutoka Chunya ambayo jana nilizungumzia, ambayo inaitwa Ken God, lakini hiyo timu kwa sasa hivi inaitwa Mbijiko, lakini wakifanya hivyo watafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo Mbeya mjini, kwa hiyo watakuwa wanafaidika zaidi na mapato kwa sababu wana timu nyingi zaidi, kwa maana Mbeya City, na maana hiyo nazungumzia na timu ya Mbeya Kwanza na kadhalika. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo nitaka tushare pamoja kuelekea kwenye mlengo mzima wa mpira wa miguu. Asanteni sana.